Eneo hilo ambalo wananchi waliamua kufyeka na kuondoa msitu, wengine wakilazimika kutoa sehemu za mashamba yao ili kupisha ujenzi wa shule. Wakizungumzia uamuzi huo, wamesema utasaidia kuondoa adha ya watoto wao kutokwenda shule kutokana na umbali mrefu.
Kumbe wapo watu wana uchungu wa elimu. Nilikwenda kwenye msitu wake kwenda kukata miti. Nataka elimu wajukuu zangu wapate kusoma. Sasa leo yeye mimi sikumuaga na wala sikumwambia. Na sikwenda one uongozi wa kijiji, tumeondoka na njaa yetu sisi mpaka Bumba kwenye hifadhi. Tukasema hapa tunamchocha hapa mkuu wa wilaya machoni. Tukae vizuri hapa.
Ilikuwa tunaenda nao shule, tunasoma nao kuanzia asubuhi tuwapeleka paa saa 9. Kazi nyingine za maendeleo hazifanyiki kijijini. Kwa furaha yangu tu ya shule kutuletea Mama Samia, nashukuru sana.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Rufiji Omar Kombo amesema kufuatia mwamko ulioonyeshwa na wananchi hao, halmashauri imetenga kiasi cha shilingi milioni 60 huku ikishirikisha nguvu kazi za wananchi katika ujenzi wa shule hiyo.
Ndugu zangu, pamoja na hayo nafahamu kabisa haliwezi kusimama darasa bila watoto kula chakula na kwenda mahali fulani. Nimetenga milioni 8,800,000 kujenga matundu ya vyoo 8 kwa ajili ya watoto hawa watakaosoma hapa. Ndugu zangu, bado nina matundu mawili ya walimu wa kike na walimu wa kiume. Hapo nimewatengea milioni 2,200,000. Ndugu zangu, bado ujenzi wa matundu ya vyoo ya wanafunzi. Wapo wanafunzi wenye ulemavu wanaweza wakaja leo na kesho. Bado nimewaangalia hapo, nina matundu mawili ya vyoo. Mnapaonaje hapo?
Mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Goele ameshiriki uchimbaji wa msingi na kuwapongeza wananchi kwa dhamira yao ya dhati, na serikali itahakikisha kero za wananchi zinapatiwa ufumbuzi.
Toa mikorosho yenu, mmefyeka njia. Nguvu za wananchi sina mashaka. Tusidanganyike na mtu yote kututoa kwenye hilo. Tuko pamoja na Mgomba. Na sisi mnapoonyesha ninyi nia ya kufanya jambo, na sisi tunaongeza nguvu. Msingi yafanya hapa, pengine tusingejenga hii shule. Hawa watoto wanahitaji kupata sehemu ya jirani kuweza kupata elimu.